Bwana, ile ambalo naenda kuliangalia hapa nadhani litaenda kukushangaza kabisa kabisa. Bwana, kama unavyojua, yes, kulikuwa na mahusiano ya kati ya Vanny Boy pamoja na bibi Fayma. Hawa ni watu ambao walifanikiwa kuwa kwenye mahusiano muda mrefu na walifanikiwa kuzaa mtoto mmoja. Lakini kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni jinsi ambavyo Fayma anamtishia Vanny Boy, yes, kwa namna moja ama nyingine. Na mnukuu kidogo, Fayma amesema kwamba endapo usipojua mipaka yako basi nitamwaga siri zote ambazo niko nazo zinazokuhusu wewe, na nikimwaga siri zako nadhani hakuna mtu ambaye anaweza kawa tena karibu na wewe. Kwa hiyo yes, tafadhali kuwa na discipline ili tuendelee kuishi kwa amani. Yani Fayma anamwambia hayo maneno kwamba je, Vanny Boy kuna siri ambayo ameificha. Fayma kuna siri ambayo ameficha ya Vanny Boy ambayo ni kubwa kiasi cha kwamba akiweka public kuna watu ambao watamkataa Vanny Boy kwenye namna moja ama nyingine. Unajua kwenye maisha ya mapenzi bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinakuja vinakuwa vinatokea kwenye maisha ya mapenzi, na ndio maana wanakwambia wanandoa kwamba kuna milima, kuna mabonde na kuna tambalale bwana. Hivyo vitu vyote vipo kwenye masuala mazima ya mahusiano. Kitu gani ambacho Fayma atakimwaga kitakuwa kikubwa ambacho kitafanya watu wengi wakae mbali na Vanny Boy? Bwana, nakukumbusha tu wiki mbili, mwezi mmoja nyuma kulikuwa na happy birthday ya Vanny Boy, na kwenye ile happy birthday bwana, yes, Fayma aligharamia kila kitu kilichohusika na happy birthday ya Vanny Boy. Lakini ukiangalia baada ya mwezi mmoja tu ndikija kutokea hili swala ambalo limetokea hivi sasa. Bwana, mimi kazi yangu kupa update ambazo zinakuwa zinatokea. Yes, unajua kwenye masuala mazima ya tasnia ya Bongo Flava, tasnia ya burudani, tasnia ya mziki Tanzania, yes, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Vanny Boy ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Je, siri yake itapokuja kufichuka, hivyo vitu ataacha kuvifanya, jina lake litashuka kiasi gani? Bwana Fayma, tumwachie ulingo wa moto bwana. Kazi ni kwako, kazi ni kufunguka. Hii ni CLAVO TV, usisahau kusubscribe, comment ili wa kwanza kupata update mbalimbali.